Dejan da! Kwa heri mzungu, kwa heri mzungu. Ndiyo kibwagizo kilichosikika mchana wa jana wakati striker wa Simba Dejan Georgijevic alipowasili bandarini jijini Dar es Salaam akitokea visiwani Zanzibar akiwa katika harakati za kurudi kwao Serbia baada ya kutangaza kusitisha ghafla mkataba na Simba. Striker huyo kutoka Serbia ameondoka nchini kurudi kwao ikiwa ni siku 52 tangu kuanza kazi Simba Agosti 7 mwaka huu. Amedai kusitisha mkataba kwa kukiukwa kwa baadhi ya vipengele alivyokubaliana na klabu hiyo, huku akitaja sababu kuu tatu. Picha lilivyoanza. Saa 5:30 asubuhi alituma ujumbe kwenye grupu la WhatsApp la wachezaji akiwaambia anaondoka kwenye timu na kwamba anayetaka kumuaga amfuate kwenye kantini ya hotelini waliopo. Masaa wengi wakaenda kumuaga. Dakika chache baadaye akalefti na kuposti kwa mashabiki kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ameachana na Simba. Ilipofika saa 6 mchana, jamaa akabeba mabegi yake mawili na kupanda boti kurudi Dar. Saa 2:30 zilimtosha Dejan kutua Dar es Salaam na kupokewa na mashabiki saa 8:30 mchana bandarini, na kisha alikwenda ofisi za Simba kukamilisha taratibu zake za kumalizana na timu hiyo ili kutimkia Serbia. Mipango ilikuwa aondoke usiku wa kuamkia leo. Na nukuu alichozungumza: nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na kukiukwa makubaliano ya kimkataba. Asanteni mashabiki kwa mapenzi yenu, aliandika Dejan Georgijevic kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sababu. Chombo kimoja cha habari nchini kiliambiwa sababu ya kwanza iliyomuondoa Dejan Simba ni kwamba tangu alipofika nchini Agosti 7 mwaka huu alikuwa akiishi katika moja ya hoteli kubwa iliyopo Mbezi baada ya kushindwa kupata nyumba ya kuishi iliyokuwa na vigezo vyake, kwani kila alipokuwa akienda kukagua alipakataa. Sababu ya pili Dejan ni kutokana na kushindwa kupatiwa baadhi ya stahiki zake walizokubaliana na uongozi wa Simba kwa wakati tangu anasaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Miongoni mwa maslahi hayo ni mshahara wake, bonasi pamoja na pesa ya usajili. Sababu ya tatu ni kutoridhishwa na hali ya mambo kwa jumla ndani na nje ya uwanja yalivyokuwa yanaendelea ndani ya timu hiyo. Msikie yeye. Akiwa bandari ya Dar es Salaam mara baada ya kurejea, chombo kimoja cha habari nchini kikaona si vyema kuweka wazi sababu zilizochangia kufanya maamuzi hayo, ila kuna mambo hayakwenda sawa kwenye makubaliano yao ya mkataba na uongozi. Dejan alisema kuna vitu alikubaliana na uongozi na kueleza tapatiwa, ila kadri muda unavyozidi kwenda aliona hakuna ambalo limetimizwa. Alisema Simba ni timu kubwa Afrika, si vyema kuweka wazi mambo hayo, ila ndio vitu vikubwa vilivyochangia kufanya maamuzi ya kurudi kwao Serbia kwa ajili ya kujipanga kabla ya kuanza maisha mengine. Na nukuu alichokizungumza: mambo ya mpira ndiyo yalivyo, kuna maamuzi magumu lazima yafanyike kwa ajili ya hatima ya maisha yangu. Na hapa pole mashabiki wa Simba, naipenda timu hii ila ilikuwa haina jinsi kufanya maamuzi hayo, alisema staa huyo ambaye inatajwa huenda akaibukia Saudi Arabia. Siku 52 Simba. Katika siku 52 timu ilicheza mechi 7 za kimashindano, ambazo moja ya ngao ya jamii, ligi kuu bara mechi 4 na 2 ligi ya mabingwa Afrika. Alicheza 4, hakuanza kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni 70, hata dakika za kwenye mchezo mmoja ambazo ni 90. Sando nini? Alicheza 4, hakuanzia kikosi cha kwanza na yote alikuwa akiingia kipindi cha pili. Jumla ya dakika alizocheza katika michezo yote minne ni 70. Hata dakika za kwenye mchezo mmoja ambazo ni 90 hazikufikia licha ya kuwa kipenzi cha mashabiki. Katika ligi kuu bara, Dejan alifunga bao moja dhidi ya Kagera Sugar ambao Simba ilishinda mabao 2-0, lingine likafungwa na Moses Phiri. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema si vyema kuzungumzia mchezaji mmoja kutokana na maamuzi yake binafsi ambayo aliamua kuyafanya. Hakuna kiongozi yeyote wa Simba aliyekubali kufafanua sakata hilo hadi tunakwenda mitamboni. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.